Salimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana ameendelea kuwalinda na hata kuwa msaada wenyu. Na siku ya leo ningependa tukumbuke mahali Bwana ametutoa, ili kwamba tuweze kuinua imani yetu katika huyu Mungu, na hiyo imani tusaidie kukabiliana na changamoto za leo. Kama wewe umesahau mahali Bwana amekutoa, kama wewe umesahau yale Bwana amekutendea kule nyuma, yeye Bwana hajasahau. Nitasoma maneno ambayo Bwana alimwambia Daudi akimkumbusha mahali ambapo alimtoa. Katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 8 hadi 9, na ninasoma: Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Mungu alimrudisha Daudi miaka mingi sana nyuma, yale ambayo alimtendea kule nyuma. Na wakati huu Mungu anamkumbusha kwamba alimtoa malishoni, alimchukua wakati alikuwa akifuata kondoo za baba yake. Wakati huu Daudi ni mzee aliye na miaka mingi. Wakati huu Daudi ndiye mfalme wa makabila yote 12 ya Israeli. Wakati huu tayari Mungu amempa ushindi dhidi ya maadui wengi waliokuwa wamemzunguka. Wakati huu Mungu alikuwa amemwezesha kufurahia hata kukaa katika nyumba nzuri sana na kuwa na familia nzuri. Na Mungu huu ndio wakati anakuja. Anaambia Daudi, ninakumbuka mahali nilikutoa. Na katika mstari wa 9 Mungu anamwambia Daudi, nimekuwa na wewe kila mahali ambapo umekwenda. Na hii ina maana ya kwamba hata wakati Daudi alipigana na simba na akapigana na dubu na akapata ushindi, ni kwa sababu Bwana alikuwa na yeye. Hata wakati mfalme Sauli alimuwinda usiku na mchana ili amuue na hakufaulu, ni kwa sababu Mungu alikuwa na yeye. Hata wakati alipigana na Wafilisti mara nyingi na maadui wengine na hawakufaulu kumshinda, ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na Mungu hapendi kamwe tusahau mahali ametutoa. Mungu hapendi tusahau yale ambayo ametutendea kule nyuma. Na siku ya leo Bwana angependa ukumbuke mahali amekutoa. Na Bwana anasema ya kwamba amekuwa na wewe mahali popote umekuwa. Na hii ina maana ya kwamba hata wakati ulipopatwa na ugonjwa wa kutisha na hata ikafika mahali ukakata tamaa, unaona kana kwamba hutaishi, lakini ukapona ukawa mzima tena, ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na wewe. Hata wakati watu fulani walipanga jama kinyume na maisha yako ili wakuangamize na hawakufaulu, ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Hata wakati shetani alichimba mashimo na akaweka mitego ili uanguke na hakufaulu, ni kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na wewe. Bwana hapendi kamwe tusahau mahali ambapo ametutoa na yale mambo ambayo ametufanyia kule nyuma. Wakati tunakumbuka Bwana na uweza wake uliotutendea mambo makubwa kule nyuma, basi imani yetu katika huyu Mungu inainuka. Na imani yetu ikiinuka, tunaongea imani na wala sio kushindwa. Tunajitabiria mambo ya imani na wala sio mambo ya kushindwa. Wakati imani yetu katika Mungu imeinuka, tunaweza kiri pamoja na huyu Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37. Daudi anasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Amen. Sijui ni jitu gani ambalo limesimama mbele yako siku ya leo. Unapokumbuka mahali Bwana amekutoa na yale mambo Bwana amekufanyia kule nyuma, ningependa imani yako katika huyu Mungu iinuke na unenee jitu hili na useme, Mungu aliyenisaidia miaka 30 iliyopita, Miaka 20 iliyopita, miaka 10, miaka 5, mwaka mmoja, Bwana aliyenisaidia hata sasa ana uwezo wa kunisaidia katika hali hii, ana uwezo wa kunipa ushindi. Mungu atubariki tunapofanyisha imani yetu kazi na tunapoendelea kumshukuru kwa matendo yake makuu juu ya maisha yetu na tunapoendelea kuona nguvu zake zikidhihirika katika maisha yetu. Hebu nituombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakumbuka mahali ambapo ulitutoa. Na Bwana umetutendea mambo makubwa na ya ajabu. Nguvu zile zile Bwana ulituokoa nazo, ulitukomboa nazo kule nyuma, una hizo nguvu hata leo ya kutukomboa kutokana na mambo mazito ambayo tunaweza kuwa tunapitia siku ya leo. Tunakuomba utusaidie, tusisahau kamwe mahali ulitutoa, tusisahau yale ulitutendea, na tunaomba imani yetu ikaendelee kuinuka juu kila wakati na kuteka mambo makubwa ambayo Bwana unafanya kwa ajili yetu. Na waombea watumishi wako popote walipo, Bwana uwabariki. Na hata Bwana yale ambayo wanaweza kuwa wanapitia ambayo ni mazito, ninaomba ukawasaidie imani ile ndani yao ikaweza kuteka uwezo mwingi kwako, uweza ambao unatenda mambo ambayo ni wewe tu unaweza ukatenda. Wabariki Bwana na uwe pamoja nasi zote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.
Be it unto me according to your word, according to your promises, I can stand secure. Carve upon my heart.